Siku hiyo ukizingatia kwamba siku hiyo ya tarehe 17 kwa maana siku ya Jumapili katika uwanja Benjamin Mkapa kutakuwa kuna mashindano makubwa ya Qur'ani ambayo yanaandaliwa na taasisi ya Al-Hikma. Watu wamekuwa wakijiuliza itakuwaje uwanja huo huo mashindano ya Qur'ani yafanyike na baada hapo mpira uje uchezwe, na inafahamika wazi kwamba uwanja unapaswa kuwa wazi kwa takriban saa 72 kabla ya mchezo husika. Baada ya mazungumzo marefu baina ya Simba, TFF na CUF, lakini pia mazungumzo baina ya Simba pamoja na waandaaji wa mashindano ya Qur'ani, kwa pamoja tumekubaliana kwamba matukio yote mawili yatafanyika ndani ya siku hiyo moja, na pia CUF wamebariki hilo lifanyike. Kwa hiyo sisi Simba Sports Club kwa kushirikiana na Al-Hikma Foundation, waandaaji wa mashindano haya makubwa ya Qur'ani, tumebariki kwa pamoja kwamba asubuhi kuanzia saa 1 asubuhi yatafanyika mashindano hayo ya Qur'ani hadi kufikia saa 7 kamili mchana, ambapo mashindano hayo yatakuwa yamemalizika na watu wote ambao watakuwa wameingia uwanjani kwa ajili ya kushuhudia mashindano hayo watalazimika kuondoka na kuuacha uwanja ukiwa mtupu. Na serikali imetuahidi kwamba wenyewe watasimamia zoezi zima la watu wote kuondoka uwanjani na kuuacha uwanja ukiwa mtupu ifikapo majira ya saa 7 kamili mchana. Kwa hiyo sisi kama Simba tunawahimiza watu wajitokeze kwa wingi kwenye mashindano haya ya Qur'ani, kwa sababu ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kinakwenda kushindaniwa pale, na tukishamaliza ama wakishamaliza kushuhudia, basi tuwaombe kwa ridhaa yao, kwa mapenzi yao, basi waondoke.